Semaji la timu ya Simba Sports Club, hapa namzungumzia Ahmed Ally aka semaji la CAF, limeunguruma siku ya leo na kudai kwamba mchezaji Clatous Chota Chama ambaye alikuwa akikipiga klabuni hapo Msimbazi ama Simba kwa muda mrefu, lakini ghafla kwa msimu huu Chama bwana waliweza kukinzana na Simba na hatimaye amedondokea kwenye timu ya Young Africans ama Wanajangwani. Watani wa jadi hawa wote wawili wamekuwa kama na upinzani mkubwa sana kwa msimu huu, hasa ukiangalia kikosi cha timu ya Simba Sports Club kimeimarishwa kwa namna yake, tofauti na vile ambavyo mwanzoni ama msimu uliopita ambao tuliona Simba ilikuwa haijakaa kwenye fomu kama vile ambavyo wachezaji walivyokuwa, lakini pia mashabiki nao pia maneno pamoja na lawama zilikuwa nyingi kwenda kwa uongozi wa timu ya Simba. Hata hivyo pia uongozi lawama hizo walizibeba na hatimaye kwa msimu huu tumeona sajili zilizopita hapa, kila timu hapa nchini Tanzania imeweza kufanya vyema kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji mahiri kabisa ili kuhakikisha kwamba gurudumu la michuano inakuwa ni yenye changamoto na furaha tele na matokeo mazuri kwa kila timu. Sasa kwa upande wa timu ya Simba Sports Club wamempoteza kiungo mshambuliaji Clatous Chama kwa kuchukuliwa na kuzidishiwa dau na timu ya Young Africans, kitu ambacho bado inaonekana ni kama kuna ukinzano kati yao, kati ya Simba na Yanga. Tumeshuhudia semaji Ahmed Ally likiweza kutiririka na kuzungumza kwamba mchezaji Clatous Chota Chama ni mchezaji wa misimu tu. Simba kuna namna fulani ambavyo wao wenyewe wanamjua Chama vizuri zaidi ya Yanga, hivyo Yanga ni kama wamekurupuka. Tunamjua semaji akiwaga kwenye cheche zake bwana, huwaga anamwaga cheche kweli kweli. Sasa hatujajua kwa nini semaji Ahmed Ally limeweza kufunguka na kudai kwamba Chama ni mchezaji tu wa misimu. Basi huenda tusubiri tuone nini kitatarajia mbele.